Uzuri wa mwalimu Fadlu Davids unapojituma na ndo anakupa nafasi. Kwa hiyo akifanya vizuri atapata nafasi. Na Simba tuna mashindano, tuna klabu bingwa, tunashiriki, tuna Federation CRDB, lakini bado tuna mashindano mengine ambayo tutakayocheza ukiondoa ligi. Kwa hiyo mimi nadhani yaani kujituma kwake na ndo anapata nafasi. Sababu Fadlu hakuchagui wewe kutokana na jinsi ulivyo, labda mwili wako mkubwa, anaangalia unafanya kazi yake sawa sawa. Kwa hiyo mwalimu nilimuona toka akiwa Fountain. Kusema kweli mimi ni mshabiki wa Selemani Mwalimu. Nilikuwa nampenda toka akiwa Fountain kabla bado hajanunuliwa kwenda Wydad. Na hata kwenye mashindano ya vilabu ya dunia nadhani tumemuona akapata dakika alizopata na alivyopata alikuwa anacheza vizuri na tulikuwa tunamuona anafanya vizuri. Kwa hiyo mimi niseme Simba amepata mtu sahihi, lakini kinachotakiwa ajitume chini ya mwalimu Fadlu Davids. Mwalimu Fadlu Davids haangalii wewe kwa sababu umetoka wapi wala uko vipi. Anachoangalia uwezo wako uwanjani. Mimi kwanza nimpongeze na narudia tena hilo kwa sababu kupata bahati kucheza timu kubwa kama Simba Sports Club ni bahati sana. Lakini la pili nimwambie jitihada zake na zitakazomfanya yeye awe bora zaidi ya ubora alokuwa nao. Kwa hiyo amekuja Simba Sports Club, amekuta benchi la ufundi lililokuwa na watu wa mpira na watu sahihi, likiongozwa na mwalimu Fadlu Davids ambaye na ndo mwalimu bora. Lakini vile vile nimwambie amekuja kwenye klabu ambayo njia panda ya mafanikio ya wachezaji wazao wa Tanzania. Kwa hiyo jitihada zake ndo zitakazomfanya aweze kufanikiwa kwenda mbele. Lakini sisi kama wana Simba tumwambie tunamuunga mkono kwa 100%, tuko pamoja na yeye na tutasapoti atakachokifanya kizuri, lakini atakapokuwa anakosea tutajitahidi kumshauri ili ikiwezekana aweze kufanya vizuri.
Shabani, habari yako?
Habari mzuri, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Habari za tawi linasemaje?
Habari zinaenda vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu. Ndio maana leo na furaha sana.
Ndio.
Na furaha kwa sababu ndugu zetu naona wanataka kuingia kwenye hali mbaya. Kwa hiyo yani wiki yote na furaha baada ya lile janga.
Hali mbaya gani tena?
Si watu wanafuta na kuweka. Mtu anaweka taarifa kwenye peji yake ambayo kaiandika mwenyewe, watu wakisema anaondoa. Mtu kazungumza baadaye mtu anakanusha. Yaani sawa sawa na yani mke kumtetea mume. Kwa hiyo mimi kwangu ni furaha. Niseme yani mimi wale mabwana swala la kuharibikiwa kwangu furaha sana. Kwa hiyo yani wiki yote yani nina enjoy vibaya mno.
Enjoy kabisa.
Uone hata mwili unaongezeka.
Sawa, Brother Shabani, turudi ndani ya Simba Sports Club. Usajili wa Selemani Mwalimu kutokea pale Wydad. Ni yapi maoni yako na mtazamo wako kwa usajili huo?
Kama kweli Selemani Mwalimu Simba wamefanikiwa kumchukua kutoka Wydad, kwanza niwapongeze viongozi wangu kwa kumchukua mchezaji bora ambaye ni Mtanzania na ni mchezaji ambaye anahitaji mafanikio ya kusonga mbele zaidi ya pale alipo. Lakini la pili ni mpongeze mwenyewe Selemani Mwalimu, amekuja kwenye timu kubwa zaidi ya timu ambayo halotokea. Sababu ukizungumzia Simba na Wydad, Simba wakubwa sana. Kwa hiyo nimpongeze kwa kuja kwenye timu kubwa na nimwambie Simba na ndo njia panda ya mafanikio katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kwa sababu kaja Simba atatoka, hata kama yuko kwetu mkopo, lakini atapata timu kubwa zaidi ya hiyo nyingine alokuwepo, alichowezekana ataenda hata Ulaya. Na malengo yetu Simba Sports Club kuhakikisha vijana wa Kitanzania wote tunawafanyikisha kwenda kwenye timu kubwa ili waweze kupata mafanikio, then kusaidia nchi yetu, lakini la pili kusaidia familia zao, kwa sababu na uhakika Selemani Mwalimu ana familia yake, lazima imtegemee. Kwa hiyo anapotoka nje au anapopata kwenye timu kubwa akafanikiwa zaidi, basi na sisi wa Tanzania tunazidi kutanua wigo kuwa na wachezaji ambao wamepata mafanikio kupitia kwenye timu yetu ya Simba Sports Club.
Unadhani Mwalimu ataenda kuongeza kitu gani ndani ya kikosi cha Simba Sports Club?
Ataongeza kitu kikubwa sana, sababu washambuliaji tuliokuwa nao wazawa, naona Mashaka Valentino ameshindwa kurecover nafasi. Wazawa tumeona pale tulibakiwa na wazawa, yani una wahesabu sijui kama wazawa, sababu hata kule mbele ukiangalia wengi kwenye ile namba wengi wageni, lakini wazawa tulimuona Awesu alikuwa anaingia na kutoka, lakini tunaona wachezaji wengine walikuwa wanaingia na kutoka, lakini wageni walikuwa wanatawala. Lakini safari hii tumeona wazawa kuna kama wawili ambao watakuwa tegemezi kwetu. Kwanza tumemuona Morris Abraham ambaye analikava nafasi nyingi, anza namba 10, anacheza namba 8, na anacheza winga. Lakini la pili tunamuona sasa anakuja Selemani Mwalimu, Na yeye Mtanzania. Kwa hiyo Watanzania wanapocheza kwenye timu kubwa kama vile Simba, na sisi Watanzania wengine tunafarijika kwa sababu tunatengeneza vijana ambao watakuja kutusaidia kwenye AFCON inayofuata. Sababu nadhani baada ya Chani baadaye itakuja AFCON, na mashindano ya AFCON nadhani Tanzania katika watu wanaandaa na Tanzania tumo. Kwa hiyo niseme Selemani Mwalimu amekuja sehemu sahihi na amekuja kwenye timu kubwa. Kinachotakiwa tu ajitume, aende kuwaondoa walokuwepo, kwa sababu namba yake anayocheza naona kuna watu, kuna Black Lion, lakini kuna kina Morice Abraham, tunaona kuna Jean Charles Ahoua, lakini kuna Steven Desse Mukwala. Kwa hiyo inabidi aje apambane apate namba, lakini mimi niseme nimefurahikiwa na hilo na namtakia kila laheri akija kwenye klabu kubwa aweze kufanyikiwa na aweze kusonga mbele kama alivyosonga Mbwana Ali Samatta ambaye sasa hivi yuko ligi 1 pale Ufaransa.
Hapo hapo kwa hao uliowataja Desse Mukwala pamoja na Simba Mweusi Jonathan Sowah. Je, unaiona nafasi ya Mwalimu ndani ya kikosi katika nafasi hiyo aliyokuwa nayo?
Uzuri wa mwalimu Fadlu Davids unapojituma na ndo anakupa nafasi. Kwa hiyo akifanya vizuri hata atapata nafasi. Na Simba tuna mashindano, tuna klabu bingwa, tunashiriki, tuna Federation CRDB, lakini bado tuna mashindano mengine ambayo tutakayocheza ukiondoa ligi. Kwa hiyo mimi nadhani yaani kujituma kwake na ndo atapata nafasi. Sababu Fadlu hakuchagui wewe kutokana na jinsi ulivyo, labda mwili wako mkubwa, anaangalia unafanya kazi yake sawa sawa. Kwa hiyo mwalimu nilimuona toka akiwa Fountain. Kusema kweli mimi ni mshabiki wa Selemani Mwalimu. Nilikuwa nampenda toka akiwa Fountain kabla bado hajanunuliwa kwenda Wydad. Na hata kwenye mashindano ya vilabu ya dunia nadhani tumemuona akapata dakika alizopata, na alivyopata alikuwa anacheza vizuri na tulikuwa tunamuona anafanya vizuri. Kwa hiyo mimi niseme Simba amepata mtu sahihi, lakini kinachotakiwa ajitume chini ya mwalimu Fadlu Davids. Mwalimu Fadlu Davids haangalii wewe kwa sababu umetoka wapi wala uko vipi. Anachoangalia uwezo wako uwanjani. Kwa hiyo ni mpongeze kwa hilo.
Desse Mukwala, Jonathan Sowah pamoja na huyu Selemani Mwalimu. Unahisi eneo la ushambuliaji katika kikosi cha Simba Sports Club kimepata suluhisho sasa?
Bado hujamtaja Gift Maema. Neo Gift Maema, zawadi ya Simba Sports Club kutoka Mamelodi Sundowns. Mtu hatari. Mimi niseme si tunaomba ligi ianze hata leo, kwa sababu tuna watu hodari na tuna watu shupavu na kikosi chetu kiko Misri, mwalimu kwenye sehemu tulivu, kinaandaliwa kwa kufanya mazuri. Kwa hiyo mimi sina hofu na wale watu wa mbele. Kama kikosi kilichopita kimefunga magoli zaidi ya sasa hivi ukichanganya na hao watu waliokuwepo, nadhani inakuwa hatari, kwa sababu waliokuwa na magoli 13 13 wote walikuwa kwetu. Anayeongoza kwa ufungaji yuko kwetu. Aliyokuwa Singida kwa dirisha dogo tu mechi za nusu msimu kafunga goli 13 na yeye yuko kwetu. Ukichanganya na Selemani Mwalimu, tutafunga goli hata 1200.
Goli ngapi?
Hata goli 1200. Kwa sababu ukijichanganya sio watu wanaweka. Hata Misri nimeona mechi yetu ya kwanza tumefunga magoli mawili, hatujatoka patupu. Jana tumecheza friendly mechi nyingine tumefungwa goli 4-3. Lakini waliofunga washambuliaji akiwemo Black Lion. Kwa hiyo nadhani wale washambuliaji wa mbele mpaka mipango ikija kukamilika kila kitu kule mbele, basi Simba tutafurahi sana.
Unaiona wapi Simba ya msimu ujao kwa mwaka 2025 2026?
Malengo yetu ni kuendeleza pale tulipoishia na tulipokuwepo, kwa sababu kwa sasa hivi sisi ndio bora kwenye ukanda wa CECAFA namba 1, lakini sisi namba 5 katika Afrika mzima. Kwa hiyo tunataka kuendeleza pale tulipoishia, tuzidi. Tunayetaka kumuondoa kwenye nafasi yake ni Mamelodi Sundowns. Tuzungumze ukweli, sababu National Ahly kajikita sana. Tutapanga mipango ya National, ila sasa tunataka kumuondoa Mamelodi ambaye pointi zake nadhani katuzidi kama pointi 8 9 hivi. Kwa hiyo tuna uwezo wa kwenda kumuondoa. Kwa hiyo tunataka tumuondoe, tukamate ile nafasi ya pili, heshima yetu izidi kutawala. Lakini la pili, naiona Simba ikiwa inafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Na mashindano yale, na ndo mashindano yetu, na ndo mashindano ambayo yanatupa heshima Tanzania, ndo mashindano ambayo yanatupa heshima Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba tujipange kwa mashindano ya kimataifa na tuhakikishe tunaunga mkono kile ambacho alichosema tajiri wetu mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji, anataka kuiona Simba ikiwa bora zaidi Afrika. Tumetoka nafasi ya 87, tuko nafasi ya 5, tunahitaji kuwa nafasi ya pili ya kumtoa Mamelodi Sundowns, lakini naona Simba ikiwa bora zaidi kwenye msimu wa 25 26.
Mimi kwanza ni mpongeze na narudia tena hilo kwa sababu kupata bahati kucheza timu kubwa kama Simba Sports Club ni bahati sana. Lakini la pili nimwambie jitihada zake na zitakazomfanya yeye awe bora zaidi ya ubora alokuwa nao. Kwa hiyo amekuja Simba Sports Club, amekuta benchi la ufundi lililokuwa na watu wa mpira na watu sahihi, likiongozwa na mwalimu Fadlu Davids ambaye na ndo mwalimu bora. Lakini vile vile nimwambie amekuja kwenye klabu ambayo njia panda ya mafanikio ya wachezaji wazao wa Tanzania. Kwa hiyo jitihada zake ndo zitakazomfanya aweze kufanikiwa kwenda mbele. Lakini sisi kama wana Simba tumwambie tunamuunga mkono kwa 100%, tuko pamoja na yeye na tutasapoti atakachokifanya kizuri, lakini atakapokuwa anakosea tutajitahidi kumshauri ili ikiwezekana aweze kufanya vizuri, kwa sababu kwenye hivi vilabu vyetu atambue kwamba anarudi nyumbani kwenye uswahili mwingi kuliko hata mpira. Kwa hiyo na yeye mwenyewe nadhani anajua kijana wa Kizanzibari, anajua na yeye mwenyewe aende kuingia wapi, lakini jitihada sana zinazotakiwa kwake kuhakikisha awe na discipline, lakini afanye mazoezi, hata mazoezi binafsi, na hakikisha awe na discipline chini ya mwalimu wake pamoja na wachezaji wenzie na viongozi wake wote. Hiyo na ndo njia ya mafanikio ya Simba, sababu hata Mbwana Ali Samatta alikuwa na discipline. Tumesikia story ya Mbwana Ali Samatta, alikuwa anaamka nyumbani kwao kule Mbagala saa 9, anadoea gari, akiona anachelewa anatembea kwa miguu mpaka uwanja wa Uhuru kuja kuwahi mazoezi. Analala pale mpaka meneja wa uwanja anamwamsha, bwana wenzio washafika, nenda kafanya mazoezi. Kwa hiyo jitihada zake zimeonekana. Kwa hiyo hata Selemani Mwalimu nadhani kwa sababu kaja klabu sahihi, basi atapata njia ya mafanikio ili aweze kusaidia nchi yake ya Tanzania kwenye AFCON, lakini asaidie na familia yake ambayo mimi na uhakika kwa asilimia kubwa itakuwa inamtegemea, kwa sababu atakapokuwa zaidi ndo atakapoendeleza kipaji chake na atapata timu kubwa ambazo zitamlipa pesa nyingi ambayo ana uwezo wa kutanua wigo na kujifanikisha kwa kila jambo lake ambalo anahitaji kulifanya. Mimi nadhani wana Simba taarifa katoa mzabuni. Kwanza nimpongeze. Hatujaona jezi yake, lakini jezi ya pre-season ya wachezaji wetu tumeona na vifaa vyote. Kwa hiyo tuna uhakika na mwenyewe katuahidi atatoa jezi zilizokuwa mzuri. Kwa hiyo kila mwana Simba anasubiri jezi ya klabu yake kwa hamu. Na hata wale wafanyabiashara wakubwa, maajenti, tumeona kuna kiwango kaweka, na uhakika mpaka sasa hivi oda zishatoka nyingi, kwa sababu kuna kiongozi nilizungumza naye akasema kama wiki mbili nyuma kuna wafanyabiashara wakubwa washalipia kontena 4. Kwa hiyo nadhani Jayrutty nimpongeze kwa hilo, kwa sababu ni mfanyabiashara ambaye mkubwa na anajua thamani ya biashara yake anayoifanya. Kama kabla hata jezi haijazinduliwa watu washalipia kontena 4, ina maana mimi nadhani hiyo jezi itakuwa hatari sana. Ila ni washauri wa wanasimba wote, kama kibubu chako hakijatimia 45,000, basi jitahidi kajazie kibubu chako kijae, ikiwezekana uzi wa Simba ukitoka usikose. Sio kitu cha kukosa, kwa sababu Simba Day ipo karibu, na nimeona klabu yetu wanatuambia kwamba Simba Day iko karibu, na siku ya Simba Day raha yake uvae jezi nyekundu, uvae jezi nyeupe au blue ili upendeze. Kwa hiyo jezi itakapotoka ukaja uwanjani una jezi ya Mbet, utakuwa umewakosea Simba sana. Ukiingia uwanjani una Jayrutty kwenye mabega kama nyota, alafu una Betway hapa kifuani kama na ndio utambulisho wa Simba Sports Club. Kwa hiyo nimwambie Jayrutty aondoe hofu, tutanunua jezi kwa wingi na mashabiki na wanachama na wapenzi wa mpira Tanzania. Tena nimesikia mpaka ndugu zangu wengine wa nyuma mwiko wamesema jezi ile watanunua, watakuwa wanavaa kwenye sehemu zao za starehe, kwa sababu ni jezi ambayo hata mtu akikuona kwenye ukumbi wa starehe anakupa thamani ya kwamba wewe hata kama una shilingi 2000 atakuona basi una kama milioni 10 mfukoni, kutokana na ubora wa jezi. Kwa hiyo Jayrutty tumuondoe hofu, tutanunua jezi kama anagawa bure.